Kibona. Ndugu yangu imekuwaje? Na matatizo gani? Tatizo nini? Eh? Eh?
Mdada nimekwambia naumia, siwezi kwenda chooni hapo, umeniambia nikatafute msaada.
Wapi? Ngoja pole, ngoja mheshimiwa. Kibona, kuwa makini na matatizo, mwisho siku mpaka mama yako atakuja kuambia mimi nakaa na wewe kwa ugomvi. Maana matokeo ya kuishi muda wote unaumia, unaumia. Tatizo nini Kibona? Eh, haya fungua macho.
Mpeleke ndani, siwezi.
Eh?
Mpeleke ndani.
Sasa umeumia nini kwanza niambie nini?
Nimejigonga nikaanguka.
Wapi? Kibona bwana, yaani Kibona mimi nachukia mambo yako, unakuwa uishi matukio Na twende. Jikaze mtoto wangu. Jikaze, utakaa sawa sawa. Utakaa sawa. Hebu Kibona kuwa makini bwana. Shachoka na mambo yako bwana. Pumzika Kibona, sawa? Taratibu taratibu. Pumzika sawa? Eh? Pumzika taratibu sawa?
Kaka Kiuna.
Alafu ni pole, utakaa sawa. Kuwa makini Kibona. Nisikilize kwa makini. Unanielewa? Hivi vitu vya hapa vitumie taratibu kwa sababu hujavizoea. Mwisho wa siku utakuja kuvunjika miguu waseme nyumbani na kupa kazi ngumu. Naomba unielewe Kibona. Unanielewa? Eh? Utakaa sawa. Haya maumivu yakiendelea kuwa makali naomba uniambie kesho nikupeleke hospitali. Umenipata? Eh, kwa makini. Leo nimechoka Kibona, siku nzima visa viishi zaidi hata 80. Hebu pumzika bwana, na mimi nipumzishe kidogo.
Kiuna kaka.
Utakaa sawa, utakaa sawa. Sawa eh? Kwa makini.
Yes. Yaani nikimpata tu. Ni mwendo mpaka msahau mke wake. Mimi ndo Kibona sasa.
Eh? Dada. Kila nikipeleka oda ya chips na kuta nakula chips yai. Hivi umemenya kweli viazi?
Hapana, samahani. Huwa najisikia kula tu muda wote, sasa nikisikia harufu ya chipsi yai.
Hichi sio kiwanda cha chips hiki. Hizi kero utakiwa ukampelekee mume wako huko. Mimi nimechoka na hizi kero tafadhali. Umenielewa?
Sawa, samahani kakaangu.
Hivi viazi sio kwamba mimi naokota, hapana. Nanunua.
Sawa, alafu kuna mtu anakuja kuweka oda ya chipsi yai, anasema mtengenezee ikauke. Anakuja kuchukua.
Sawa.
Odi. Habari za hapa mama?
Shikamoo. Salama, shikamoo.
Marhaba.
Ndio, karibu.
Asante. Nilikuwa naomba maji ya kunywa mamangu.
Sawa.
Asante mama.
Pole sana, unaonekana umetokea mbali, maana unaona jasho jingi.
Nimetoka kijijini mama.
Ah.
Hapa nimekuja kumfuata mtu.
Ndio. Ah.
Nimchukue nirudi naye kijijini ambapo ndiko nyumbani huko.
Karibu.
Asante.
Kazi zako nimezielewa mzee. Handsome wa ukweli. Unaonekana enzi zako ulikuwa balaa.
Unajua sisi mama tumejitunza sana mpaka kufikia makamu haya. Sio hao wenzetu sasa hivi wanarukaruka tu.
Asante sana, asante sana. Asante sana.
Kwa hiyo sasa hivi umefikia wapi mzee?
Mimi kwa kweli nilipofikia bado. Nilipofikia bado mpaka nimalize ile zoezi ndipo nitajua kwamba wapi nitaishi au wapi nitafikia.
Unaonaje nikakupa hifadhi?
Ni vizuri lakini mji wenu mama huu na wachawi sana. Nachelea nisije nikakuletea matatizo hapa nyumbani.
Na kweli hapo kwenye wachawi hapo mzee, ni balaa, ni shida. Yaani huu mtaa unaogopeka kwa hayo mambo.
Sasa hapo ndipo napoogopa mimi hapo. Nitakuja kukuuliza tu yule kafikaje hapa, ni nani kwako? Hilo sasa mimi ndio naloogopa.
Yaani hapa tunapoongea mzee, naomba tuachane tu na hiyo mada maana huko walipo wanatusikia. Wasije wakatutupia la kututupia.
Wala usijali mama yangu. Mimi ndiye mzee Chando. Mimi simwogopi mtu yoyote. Namuogopa Mungu tu, lakini takataka nyingine mimi hazinisumbui si.
Sawa baba.
Kwa hiyo mama nashukuru.
Asante.
Hayo unaniambia ni shukrani kubwa sana. Tena Mungu akubariki sana.
Asante.
Lakini kuna kitu kidogo nataka nikupe zawadi.
Sawa.
Nasikia mamangu, sababu wanaweza katokea usiku wakaja kukudhuru.
Sawa. Maji ya nini tena mzee?
Hii ni zawadi mama nimekupa hii. Wasikuhangaishe na wala wasikufuate fuate. Asante kwa hili mama.
Aya, karibu.
Nitakapomaliza shughuli hizi au kama bado, basi nitarudi tena hapa kukwambia.
Sawa babu, karibu.
Shukrani sana.
Sawa.
Kibona. Kibona. Umetengeneza juisi leo? Okay, basi niwekee soda kwenye glasi hapo niletee. So unakuja kuleta machupa chupa yako hapo. Okay hapa. Hebu nenda kufanya mambo yako.
Kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani hicho?
Eti kaka, huyu mwanamke ulimuoa kwa kulazimisha. Eti nyumbani kwetu hawamtaki. Maana mama ndo aliniambia hivyo.
Nilazimisha ndio. Ni kwa sababu ana akili. Ni kwa sababu nampenda. Kila kitu ambacho nakiona humu ndani nimefanya naye. Umenielewa? Alishawahi kushushia heshima au kutukana?
Mimi nimesema tu.
Ana akili ndio maana nikamuoa. Umenielewa? Alafu achana na hayo mambo ni ya zamani. Nenda kafanye shughuli zako. Nenda bwana.
Lakini kaka,
Nenda kafanye mambo yako.
nifokee.
Uf. Se. Aise. Wewe mtoto kiboko. Unajua nilikuwa nakudharau. Watoto wa 2000 kwani mwakubali. Naanza kuwaheshimu sasa. Si kwa kunipelekesha huko na kitambi changu mama.
Jana sikuwa nizala wewe, unasema tu 2000 hatuna issue. Uko unamthamini mshangazi wako, sisi unatuponda. Haya sasa angalia leo. Sisi ndio watoto 2000 bana, hapana chezea.
Nimekubali mama.
Ila baby, mi bado sijatosheka.
Ah, utakuja kuniua.
Kweli bado sijafika kileleni hata.
Yaani nimechoka, mbona nimechoka.
Turudie tena.
Kumbe ndo mlivu hivyo watoto wa 2000.
Kidogo tu.
Labda hujajua lakini mimi siwezi.
Kweli.
Kila kitu fanya wewe.
Kweli.
Ah, mimi siwezi. Sawa?
Sawa.
Mtoto kiboko. Oh my God.
Fiki. Sasa mbona ulikuwa unachelewa?
Hamna, ni kwa busy kidogo.
Shika hii. Yaani leo nimefanikiwa kupata tu hizo simu.
Ndio maana aliomba.
Labda ukauze hizo alafu ndo utajua unafanyaje.
Haina noma. Ndio maana nakupenda sana wewe mwanamke. Fanya mchongo mwingine tupate mchongo wa hela, si unajua?
Hamna shida.
Haina noma, tushapata hela ya kula. Kwa hiyo haina noma.
Basi poa, tutawasiliana. Sawa.
Haiko sawa, isiyo sawa, Kibona, Kibona, tabia mbaya. Haiko sawa, isiyo sawa, Kibona, oh Kibona.
We Kibona, ndio dekiji gani unajitikisa kiasi hicho mbele ya kakako? Eh? Huoni kama ni adabu mbaya hiyo? Yaani hapo na cha ajabu, usiku tu hujavaa chochote humo ndani. Unajiona mtoto mdogo, si ndivyo eh?
Hapana wifi, nilikuwa nasikia joto nikivaa nguo nzito na hii kazi naifanya.
Ndio uvae hicho kikanga hicho mbele ya mume wangu, yaani unainama una deki, yani hivyo yani. Si ndivyo? Na haya kudeki jioni kumetokea wapi usiku huu unadeki wapi?
Wifi, mchana nilikuwa busy sana na kazi, ndo nikaona nideki sasa hivi, isitoshe nilikuwa sitaki kudeki kesho.
Na kanga moja mbele kwa mume wangu, yani unakaa yani unajiinamisha kabisa, si ndivyo? Ndio ulivyofundisha kwenu. Sio kakako huyo. Yaani unatikisa sasa makalio unainama kabisa unadeki.
Mimi sijajitikisa, huenda sijioni nikiwa busy na kuwaje, ila mimi ndo nilivyo wifi.
Wewe umeanza kunizoea eh? Dogo, kaa mbali na mume wangu. Unanielewa?
Hebu punguza jazba. Nilikuwa busy na kazi muda wote kama ulivyonikuta. Muda wote niko busy na laptop nafanya kazi zangu. Sikuweza kuona Kibona amevaaje. Sikuweza kuona Kibona anafanya kazi gani kwa sababu nilikuwa busy na kazi. Bila hivyo ningekuwa nishamkanya kwa mavazi aliyovaa. Haina sababu ya kukasirika sana kwa sababu pia bado ni mdogo huyo. Ni kumwelekeza na sio kumfokea. Haileti maana. Siku zote mtu ukitaka kumfundisha, fundishe kistaarabu na usimfokee.
Unataka kuniambia ina maana ulikuwa uone alichokuwa anakifanya hapa, si ndivyo?
Maria, si unajua nikirudi nyumbani ninavyokuwa busy na kazi. Wewe mwenyewe unaelewa. Niko busy na kazi zangu, nimalizie kazi zangu nipumzike. Unavyosema hivyo nakosea.
Sawa. Tabia yako sijapenda. Na sitarajii kama utarudia tena kufanya hicho kitendo nilichokikuta nacho hapa leo. Baby, niko ndani.
Nakuja. Kibona, hebu nenda kavae mavazi ya kujistiri. Alafu ugomvi wa kila siku mimi sipendezeshi nao. Jaribu kumsikiliza wifi yako anasema nini, anataka nini. Kaa kwenye misingi ambayo anataka yeye. Umenielewa Kibona? Sitaki ugomvi wa kila siku, nimeuchoka.
Haiko sawa, isiyo sawa, Kibona, Kibona, tabia mbaya. Haiko sawa, isiyo sawa, Kibona, oh Kibona. Wewe ni mtu gani una huruma? Sawa binamu cha hamu kinyama, waitaka mfanya kazi yo mjomba kwa shangazi? Hapana, unaleta ujambazi Kibona. Nyumbani vitimbwi, vishawishi vingi, mitego ndo mingi Kibona. Unajiona mshindi, uchawi ndo mwingi,